Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante kwa ajili ya nafasi umetupatia tukaingia malangoni pako. Tumekuja kukuabudu na kukuinua. Wakati kama huu tunapoinua sauti zetu tukikuita wewe, tunaomba ukakutane pamoja nasi ewe Mungu. Naomba Bwana maisha yetu yasibaki kukua vile, ukayabadilishe kutoka ndani. Na Bwana, sifa na utukufu itakuwa ni kwako. Tunaliinua jina lako, tunakuabudu, maana wewe unastahili na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe umeinuliwa juu ya kila jambo. Wewe Bwana umeinuliwa juu ya kila jambo. Baba, jina lako liinuliwe wakati kama huu. Tunapoinua sauti zetu kukuimbia na kukuabudu, ukachukue sala zetu Bwana. Chukua ibada hii, ukachukue usukani, maana wewe Mungu unaweza na hakuna mwingine kama wewe. Jina lako limeinuliwa juu ya majina yote. Tunakuinua na tunakuabudu, maana wewe unastahili na hakuna mwingine kama wewe. In Jesus name we pray. Amen. Bwana asifiwe. The book of Psalms. Kama unaweza kufungua Biblia, huko karibu na Biblia, unaweza kufungua Psalms 95. Psalms 95. The book of Psalms 95. Psalms 95 verse 1. Ningetamani tuisome hiyo Psalm wakati tunaanza. It will be guiding us in the intercessory session. Psalms 95 verse 1. Inasema, "Oh, come." Can we read together? Oh, come. Let us sing to the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Let us come into his presence with thanksgiving. Let us make joyful noise to him, song of praise. For the Lord is and King above all gods. In his hand are the depths of the earth. The heights of the mountains are also his. The sea is his, for he made it, and his hands formed the dry land. Oh, come, let us worship, bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture and the sheep of his hand. Today, if you hear his voice, do not harden your hearts, as it was in Meribah, as on the day of Massah in the wilderness, when your fathers put me into test and put on the proof, though they had seen my work. For 40 years I loathed that generation, and I said, they are people who go astray in the heart, and they have not known my ways. Therefore, I swore in my wrath, they shall not enter my rest. Amen. Bwana asifiwe. I love verse 8. I don't know whether we can repeat verse 8 together. Verse 8. Let us, not verse 8, sorry, verse 6. Let us repeat verse 6 together. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God. Amen. I want to take this time to welcome the praise and worship team to come to the altar so that we may begin this session. We want to take time to pray. We want to take time to go before God. The psalmist, Mzaburi anasema, "Oh come." He is calling people, "Oh come." Yani, kujeni, kujeni, come. Sometimes We are surrounded by so many things of this world. Tunazingirwa na mambo ambayo yanatushikilia. But the psalmist is calling our hearts this morning. Oh come. Oh come. Sijui ni kitu gani kinakushikilia kwenye moyo wako asubuhi ya leo, unaona uzito. Sijui ni mambo gani ambayo yanakuzuia. But the psalmist is calling you. God is calling you this hour. Oh come. I want us to go before God and tell him, Father, we are coming before you. And we are coming, we are bringing our hearts before you. Tunaleta mioyo yetu ambayo imebondeka. We have heard your calling us. So I want us to respond in prayer. Begin telling God, Lord, I am coming before your presence. Anza kumwambia Mungu, nakuja mbele yako. Nimesikia neno lako linaniita, nikuje. Bwana, nakuja. Lord, I am coming before your presence.
Ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana,
Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako
Us to lift thanksgiving before God. Kuna mambo mengi Mungu anatamani kuyafanya, but he desires, anatamani moyo wa kutoa shukurani. Nataka tuende mbele za Bwana tukaweze kumtolea Mungu shukurani. Najua kuna mambo mengi ambayo amekutendea. Anza kumshukuru hata kwa yale mambo hajatenda. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya ile milango inafunguka. Mwambie Bwana asante kwa uponyaji ambao umeachilia. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kiwango ambacho unataka kunipeleka. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya ibada. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya siku kama ya leo. Mwambie Bwana asante. Inua kinywa chako. Inua kinywa chako sasa. Anza kumwambia Bwana asante.
Thanksgiving, Lord, to let our requests be known to you. And then the peace of God that surpasses all human understanding shall guard our hearts and our minds in Christ Jesus. And Father, we thank you, Lord, because umetupatia amani zaidi ya mambo yote. Bwana, tunashukuru kwa ajili ya usalama wa maeneo haya ya Dadaab. Tunashukuru kwa ajili ya usalama wa maeneo ya Northeastern. Tunashukuru kwa ajili ya usalama, Bwana, wa maisha yetu. Asante Mungu, maana unatupigania. Adui anaposimama kutaka kumaliza, wewe Bwana unatuinua, wewe Bwana unatupigania. Tunakuabudu na kukuinua. Tunajua unasimama siku ya leo tunapokuabudu. As we bow and worship, Lord, you are raising, oh God, you are raising a wall of fire. You are raising a wall of fire around our lives, the security of this place. Bwana, wewe ndio utapigania. Enda mbele za Bwana, mwambie akapiganie ardhi ya Northeastern, ya kwamba adui hatapata nafasi, shetani hatapata nafasi, ulinzi wa Mungu utasimama katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Mungu, mshukuru kwa ajili ya security of this place. That God will lift a wall of fire around our lives, that we shall not perish. We shall not perish in the name of Jesus, because the Lord is lifting a wall of fire. He shall be a wall of fire around our lives, like the book of Zechariah chapter 2 verse 5, that God himself, he shall be a wall of fire around our lives, around our families, around our jobs, around everywhere. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akakuwe ua la moto, ua la moto, ua la moto katika jina la Yesu Kristo. Ua la moto around our lives, ua la moto around our families. Wakati adui anapanga kumaliza, Mungu anakuwa ni ua la moto, a wall of fire, a wall of fire. He promises in his word that he shall be to us a shield of faith, a shield of faith in the name of Jesus. Ya kwamba mishale zinaporushwa, oh, mitego inapowekwa, haitafaulu, haitafaulu. Renounce the works of the enemy. Mipango ya shetani imeharibika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaharibu kila nguvu za shetani, every works of the enemy, every works of the enemy, they are dismantled in the name of Jesus. Tunavunja kila nira, kila misimamo ya shetani. Bwana, tunavunja kila nira na mipango ya shetani, tunainuka kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo. Tunang'oa kila pando, tunang'oa kila pando, tunang'oa kila pando na kubomoa kila nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo. Every stronghold of drunkenness, of drunkenness in Dagahaley, every stronghold of drunkenness tunang'oa katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi. Kila pando, kila pando la umalaya, kila pando la uzinzi tunang'oa sasa na kuvunja katika jina la Yesu. Tunainuka kinyume na mipango zote za ibilisi, tunainuka kinyume na mipango zote za ibilisi. Mahali shetani amechukua, tunatangaza sasa it is being restored in the name of Jesus. Mahali shetani amechukua, tunatangaza siku ya leo that there is victory in the name of Jesus. Let your victory flow, Lord, in the name of Jesus. Let your victory be seen, O God, in the name of Jesus. Lord, you are able. Wewe Bwana unaweza kutupigania, kutupigania yule adui katika jina la Yesu Kristo. Strongholds za ulevi, drunkenness, we uproot right now. As your word says in the book of Jeremiah.
Maisha yake, na natamani Mungu akampiganie, maana yeye hawezi pigana mwenyewe, anamhitaji Mungu akachukue mambo yake, anahitaji Mungu akampiganie yeye, maana yeye hana ability, hana uwezo wa kupigana. Wanaosimama mbele yao ni majitu. Kwa hivyo lazima Mungu achukue hivyo vita. Kwa hiyo wakati tunawimba huo wimbo, nataka uachilie hayo mambo. Unamwambia Mungu, nataka upigane. Mwambie Mungu, nataka upiganie, nataka upiganie Bwana, nataka upiganie Jehova, nataka upiganie Bwana. Nipiganie Bwana. Mwambie Bwana pigana. Nipiganie Bwana. Yes, Lord. Nipiganie. Mimi ni wako Bwana. Mimi ni wako. Wewe ni wangu Bwana.
Wewe ni wangu Bwana, wewe ni wangu Bwana, wewe ni wangu Bwana, wewe ni wangu.
When we are singing this song, wakati tunaimba wimbo, maneno ambayo tunayasema hatuyaimbi tu, hilo ni ombi letu. Kwa hivyo nataka uyaseme kwa kumaanisha. Wakati tunamwambia anatupigania, wakati tunasema yeye ni wangu, wewe Bwana ni wangu na mimi ni wako, inamaanisha wewe unajitindika makusudio ya Mungu, na Mungu anachukua hali zako anazibadilisha, anazibadilisha. Kama wanadamu walikuwa wamekukataa, Mungu anaku accept. Kama wanadamu walikuwa wamekutupa, Mungu anachukua hiyo, anasema wewe ni wangu, wewe ni wangu. Alimchukua Yusufu alipokuwa amekataliwa, akarushwa, akauzwa na ndugu zake, lakini Mungu alipomchukua Yusufu, Mungu alimbadilisha, akamuinua juu. Mwambie, ukimwambia wewe Mungu ni wangu na mimi ni wako, inamaanisha ya kwamba atachukua hali zako katika jina la Yesu. Oh, wewe ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu Bwana.
Watafanywa upya nguvu zao, watapaa juu kama tai. Nataka tutengeneze hamu ndani ya mioyo yetu. I want us to build an expectation in our hearts. Kwa kawaida kuna mambo matatu ambayo yanafanya ibada na mikutano ya Kikristo na ya kiungu iwe na utofauti. Na mojawapo ni watu ambao wanakuja kumsikia kutoka kwa Mungu, wanainua hamu na shauku yao mbele za Mungu. Sijui umekuja katika ibada ya leo na matarajio gani? I don't know the expectation that you have in your heart, but I want you to position yourself. Nataka ujiweke tayari kwa sababu Mungu ana makusudio makubwa sana. Mungu anatengeneza ushuhuda katika maisha yako. Mungu anategemea kukuinua, anategemea kukuponya, anategemea kuingia katika maisha yako na kuleta mabadiliko. But this is only possible kama utakuwa na shauku ya kumngojea Bwana, kama utakuwa na tamanio la kumtumainia Bwana, kumwambia Bwana, siku ya leo nimekuja kwa ajili yako. It's not about anything else. It's not about a person. It's not about the worship experience. Bwana, ninakutegemea wewe, ninakutazamia wewe. Kwa hivyo nataka uinue sauti yako mbele za Mungu, mwambie Bwana, haja ya moyo wangu ni nikutane na wewe, shauku ya moyo wangu ni nikutane na wewe. Inua tu sauti yako. Just begin to bless the name of the Lord. Expect from the Lord. Expect from the Lord. Father, we wait upon you. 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 Bwana, tunatamani kukuona. Shauku ya moyo wangu, haja ya moyo wangu ni nikutane na wewe, sio nikutane na mtu yeyote yule, bali Bwana nikutane na uwepo wako, nikutane na nguvu zako, nikutane Bwana na nguvu zilizofufua Yesu kutoka kwa wafu. Biblia inasema na nguvu hizi zikakutana na Sauli. Biblia inasema ya kwamba na mwangaza wa utukufu wa jina la Yesu ukang'aa. Biblia inasema akaanguka kifudifudi kwa sababu utukufu wako ulianza kufanya mabadiliko katika maisha yake. And it is my desire, the Lord, my Father and my God, that you will bring forth your glory. Show forth your glory. Show forth your glory. Show forth your glory. It is all that we desire. It is all that we yearn for. It is all that we expect today. Your glory, your glory. Let your glory come. Let your glory come. Let your glory come in this place. Let your presence be made manifest, oh God, in the name of Jesus Christ. How we cry for an open heaven. How we cry that the atmosphere will be charged with your power and your presence. Ay, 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 ay. Shapretes kepereba, leketolia mahandos kapaya. In the name of Jesus, tunakataa kawaida. Bwana, tunaomba ukaingie katika ibada hii, mambo yakabadilike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hallelujah. Shauku ya mioyo yetu ni wewe Bwana. Hatumuoni mwingine, macho yetu tunakuelekezea, tunakuelekezea tamanio za mioyo yetu, tunakuelekezea Bwana, nyuso zetu tunakutazamia wewe tu. Bwana, fanya kazi mpya ndani ya mioyo yetu na maisha yetu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu And I will raise an expectation to you, Lord. I will raise an expectation to you, Lord. For thee, Lord, they have been my strength and my shield and my fortress. Jesus, Jesus. Haja ya moyo wangu ni wewe tu. Oh, kama ayala atafutavyo maji zaidi ya udongo mkavu, unavyo kiu kwa tone la maji, ulivyo moyo wangu usiposema nawe, ilivyo nafsi yangu isiposhiriki nawe, kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema lako Baba, kama samaki nje ya bahari, sina uhai Baba nje ya hema lako. Nataka nijazwe, nijazwe, nijazwe na pendo lako kuu. Nataka nijazwe kwa nguvu mpya, kwa Roho wako Mtakatifu. Hey, nataka nijazwe. Tucheze kama kanisa. Hey, shaparatesa. Ay, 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 ay. Shokropostata. Lietemana posta palema. Aitikia posata. Yesu, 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 Haja ya mioyo yetu, wewe ndio haja ya mioyo yetu. Mambo mengine yanakuja yanapita, mambo mengine ni uharibifu wote, lakini tuko na imani ya kwamba wewe ambaye tunayekuhitaji ni wa milele na milele. Kwa hivyo unastahili ibada, unastahili ibada. Inua kinywa chako, anza kumwambia Mungu, nimekuja kukuabudu. Mwambie Mungu, nimekuja kukuabudu siku ya leo.
Nimekuja kukuabudu Yesu,
Nimekuja kukuabudu Baba.
nimekuja kukuinua Bwana.
Nimekuja kukuabudu Baba.
Yes,
Nimekuja kukuabudu Bwana.
I lift my hands to you, Lord. I lift my hands to you, Jesus. I lift my worship to you, Lord. King of glory, King of glory. You deserve my worship. You deserve my worship.
Mwambie Bwana, ni wewe ninakuabudu, sina mwingine wa kuabudu, ni wewe. Ni wewe Bwana unayestahili ibada. Ninakuabudu nikisema wewe wastahili heshima. Wewe Bwana unastahili heshima. Kwa moyo wangu mimi naamua kukuabudu wewe, maana uliniumba nikuabudu, ulinifanya kwa mfano wako ili nikuabudu, ili nikuinue. Yanipasa nikuabudu Bwana, yanipasa nikuabudu. Pumzi niliyo nayo ni kwa upendo wako Bwana, yanipasa nikuabudu. Nenda mbele za Bwana umwambie Bwana nakuabudu. Uinue mikono yako, mwambie Bwana ninakuabudu. Naungana na maserafi na makerubi, Bwana wazee 24, ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Jehova. Kuabudu tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Imba tuna twende sote. Twende.
Kuinuliwa. Wastahili Bwana, sifa za mioyo yetu, ibada ya mioyo yetu. Bwana wastahili, hatuna mwingine wa kufanana, hatuna mwingine wa kusujudia, hatuna mwingine Bwana. Wewe haja ya mioyo yetu. Jesus, you are worthy of our praise.
Zetu na tunamwambia tu Mungu unastahili. Twende tena tu wastahili, na sauti yako Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Imba wastahili wewe. Kati ya miungu za dunia wewe Bwana wastahili. Hapa Dagahaley leo, mahali hapa Dadaab Bwana wewe wastahili.
Twasema kupokea, kupokea, wastahili kupokea, kupokea. Hatuna mwingine wa kuabudu, kupokea, kupokea. Twasema kupokea. We are in the presence of God. I want you to align your heart. Wacha isikue umekuja ibada kimtindo. Mean it from within your heart. Unaposema unastahili kupokea utukufu, maanisha kutoka moyoni mwako ya kwamba Bwana, ninamaanisha kutoka kilindini cha moyo wangu kwamba wewe peke yako ndio ambaye unastahili kupokea utukufu. Sijajiinulia miungu ya kigeni katika maisha yangu na moyo wangu, bali nimekuinua wewe tu, wewe tu peke yako, wewe tu peke yako. Release everything else, baki na Mungu.
Just release everything else. Umekuja umebeba mizigo mizito. You are at the feet of Jesus. Release it before the Lord. Release it. Wengine ni mizigo ya miaka, release it. Wengine ni matatizo ambayo yamekukumba. They are winning your affection for God. They are winning your intimacy with the Holy Spirit. Release it and desire to have a genuine fellowship with God today. Haya, Jesus, we come. Tunatoa yote. Tunatoa yote. Tunatoa yote. Tunachagua kubaki na wewe. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, sema yote kwa Ee Mwokozi, natoa. I surrender. I surrender. I surrender all to Jesus. Blessed Savior. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili Bwana, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe Bwana wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi.
Matendo yako na nguvu zako wewe yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele. The Bible says that God has made Jesus the wisdom and the power of God. Kwamba Mungu amemfanya Yesu Kristo hekima na nguvu za Mungu. Look around yourself. See the wisdom of God, the power of God. Ya kwamba Mungu ametupenda na akatia Yesu Kristo ndani yetu. That we are in Christ and Christ is in us. We are called to a life of wisdom, a life, yes, even the life of power in the Holy Spirit. Hey. Umejivika utukufu, wewe ni Mungu kweli, wewe ni Mungu kweli, wewe wastahili. Kanisa tuseme umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
Kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili.
Umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili.
Umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
Hakika hatuna Mungu kama yeye. You are wonderful, you are great. We worship you, Jehovah Shammah. Tunataka tumwambie yeye ni Mungu. Tangu zamani za kale ni yeye tu na hakujawahi kuwa mwingine na hatawahi kuwa kama yeye. Oh, yes. Oh.
Zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wale ambao umetembea nao wanajua wewe ni Mungu haubadiliki, una historia ya kuweka na kutimiza agano lako Baba. Tangu zamani, tangu zamani. We know the Lord never change. Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe hubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki Bwana. Tangu zamani haubadiliki. Tunakujua wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima. Yesu,
Kwa kiwango kingine. Welcome, welcome.
Hallelujah. Are you excited in the presence of God? Hallelujah. If you're excited, just lift up your hands and worship the Lord with your voice and triumph. Kama umekaa na mtu hafurahi, ondoka na uende kwa mwingine. Usikae na mtu ambaye hana raha. Hebu muangalie kwa macho, muangalie kwa macho. Kama hacheki, ondokea yeye. Hallelujah. Unajua kitu moja iko kwa nyumba ya Mungu. In the house of God there is joy. Hallelujah. In the house of God there is joy. Hallelujah. The sorrow endures during the night, but in the morning there is the joy of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. This is our morning, I declare in Jesus' name. This is our morning, I declare in Jesus' name. I declare this is our morning. Hallelujah. Praise the Lord. What amazing. I have intimacy with these people. They are doing an amazing job. God bless you so much. You are doing good job. Hallelujah. You are blessed. You are smart. Tupige makofi mazuri. You are smart. You are smart. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nafurahia Mungu siku ya leo ya kwamba tumeweza kufika hapa na leo ni it's a worship experience. Tell your neighbor, worship experience. Are you ready to experience the worship? Hallelujah. Are you ready to experience the worship? Are you ready? Hallelujah. Praise the Lord. And I know I'm asking the Holy Spirit to guide me and to drive me swiftly so that tuende na vile Bwana ametuelekeza, na najua Mungu atatuonekania. Bwana asifiwe. And because I know we have another session. Hello, tuko na session ya ingine kwa ajili ya Mungu. Ambia jirani leo hakuna kwenda nyumbani. Leo kama umezoea, leo hakuna kwenda. Bwana asifiwe. Oka ugeithie. A long time. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Ni wewe. Ni ukire mutungatiri. We gũkũ tupigie huyo mtumishi wa Mungu makofi. Hallelujah. You know, I want us to celebrate Jesus. I want us to celebrate Jesus. Hallelujah. Celebrate Jesus. He is our light. He is everything. Amen. Hallelujah. Are you ready to celebrate him? Are you ready? How ready are you? How ready are you? Uko tayari kiasi gani? Uko tayari aje? Praise the Lord. Si ucheke kidogo. Can you check? Cheka kidogo. Si ucheke kidogo. Si ucheke. Kwani praise the Lord. I want us to give a God a good shout. Nikienda kuanza kwa ajili wakati tunainua sauti zetu kwa Mungu, kuna mambo huwa inatendeka. Jambo la kwanza, sauti huwa inabomoa kuta za kutuzuia. Kwa hivyo nataka tuambie Mungu, tuinulie Mungu sauti, kuta ambazo zimeinuliwa na shetani. Zingine they are invisible, hazionekani lakini ziko. Inaweza kuwa wewe umezungukwa na kuta, hauwezi enda mbele, huwezi rudi nyuma, lakini wakati tunainua mambo inakuwa mzuri. Na manake worship ime prepare ground. Mungu ako hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kuinua na kazi inatendeka. Kuinua sauti na kazi inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari? Hallelujah. Nikisema moja unasema Jesus is Lord. Malizia vizuri. Jesus is Lord. Hallelujah. 1
Jesus is Lord.
2
Jesus is Lord.
3
Jesus is Lord.
4. Sioni ukitembea tembea.
Jesus is Lord.
5
Jesus is Lord.
6 And 7.
Jesus is Lord.
Shout hallelujah.
Praise your holy name. You deserve the glory, oh, and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. I want us to declare you are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Lift up your hands and say, you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Si utangaze na nguvu sana, sema tena. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Shout hallelujah! Let us appreciate this good, wonderful team as they sit down. God bless you so much. God bless you so much. Hallelujah. Church, tunaweza chukua viti vyetu vya baraka na Bwana anaenda kutubariki. Within 1 hour, I'm trusting God that I will be done with what God has amenisaidia asubuhi ya leo, na najua kwamba Bwana ni mwema. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba msalimie jirani, mwambie nafurahia kukaa karibu na